Hauoni kwamba unajaribu kutushawishi, lakini kuna uhalisia kwamba timu jana imeshinda, lakini bado tatizo ni lile lile?
Of course tatizo lilikuwepo kwenye swala zima la umaliziaji kama nilivyokuambia, yani namna gani ambavyo Simba inatumia nafasi zote ambazo anazipata kuziconvert kwenye magoli. Ukiangalia mchezo wa Dodoma Jiji, Simba ilitengeneza nafasi 11 akatumia nafasi 2 tu out of 11, maana yake ni kuferi kwa eneo la finishing. Lakini pia ukiangalia kwa mchezo wa Power Dynamos, Simba ilipata nafasi 6, nafasi 7 ikatumia 2 kufunga magoli, maana yake 5 ikapoteza. Ina maana ni shida kwenye eneo la umaliziaji. Unaelewa, hiyo ilikuwepo. Lakini pili, aina ya mpira ambao Simba wanautaka, mashabiki wa Simba wanapenda mpira wa mpira kutoka biliani, mpira upigwa mwingi na magoli mengi. Waitamani jana pamoja na kushinda goli 3 first half ambayo iliwafanya Simba waongoze, lakini waitamani ziendelee kuongezeka ziwe goli 3, 4, 5, 6, maybe mpaka 7. Lakini mimi sikuona kuna haja hiyo, unaelewa, kwa sababu tayari una michezo miwili migumu. Hata kama hao Power Dynamos mashushushu wao wasingewepo ndani ya uwanja wa Uhuru kutazama Simba kwa ajili ya faida ya mchezo unaofuata, lakini nikaona hakuna haja. Umeshapata alama 3 na magoli 3, unawachoshaji wachezaji ambao wanatarajia baada ya siku 7 8 wakupe testi kubwa, afu waivushe timu kwa maslahi ya nchi kuelekea group stage ya CAF Champions League. Ukiwa kama mwalimu lazima uwe na ile kwamba unajaribu kuangalia which is kipi ambacho ni faida kwako, ambacho umfaidishe mshabiki. Mimi Mohamed pale jukwani ni furaha yetu tumeshinda goli 7, then wachezaji wachoke wapate physical fatigue na mental fatigue kuelekea mchezo unaofuata pale na alafu tupoteze Yanga abakie kwenye mashindano. Unafikiri kivumbi chake itakuwaje mtaani?
Bana, huyo ni Doctor.